Ongezeko la visa vya ajali nchini vimekatiza maisha ya maelfu ya watu, wengine wengi wakiachwa na majeraha ya maisha. Takwimu kutoka mamlaka ya kitaifa ya barabara nchini, yani NTSA, zinaonyesha kwamba watu 4,047 wamefariki ajalini kuanzia mwanzo wa mwaka huu, asilimia 9 zaidi ikilinganishwa na hali ilivyokuwa mwaka uliopita, mwaka 2023. Rosarmoi Chesenge anatupa maelezo ya kina.
Janet Nyambura, mkazi wa Lanet, anaadhimisha siku ya kumbukumbu kwa waathiriwa wa ajali barabarani miezi miwili baada ya kuhusika kwenye ajali katika eneo la Molo kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret.
Mguu nimevunjika mara tatu.
Ni ajali iliyotatiza maisha ya mama huyu aliyezoea kujichumia riziki kwa jasho lake, kwani amesalia kitandani huku akilazimika kutegemea wahisani.
Mimi huwa nafanya kazi ya hair salon. Mimi huwa natafuta rent. Nimekuwa nikisaidiwa tu na majirani.
Joseph Kaiguri mwenye umri wa miaka 26 amekuwa akitembelea hospitali tofauti baada ya kuhusika kwenye ajali Februari mwaka jana. Alivunjika mguu na mkono na kulazwa hospitali kwa miezi 7.
Oncoming lorry ikanimulika na full light, then nikaona dim, nikaveer off na pikipiki nikaanguka kwa ditch.
Aprili mwaka huu, Rais William Ruto alizindua mpango wa usalama barabarani iliyopania kupunguza ajali kwa asilimia 50, lakini miezi 7 baadaye takwimu ni za kuvunja moyo, kwani zaidi ya watu 4,000 wamepoteza maisha yao kwa ajali barabarani.
This year alone, we have lost a total of 4,047 citizens, a rise by about 9% as compared to the same period last year.
Katika maadhimisho yaliyofanyika Nakuru, washikadau tofauti walitoa vifaa vya usaidizi kwa waathiriwa wa ajali waliolazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru, hospitali ikisema.
About 15% wamepata spine injuries, na sana sana hawa ndio sana wanakaa kwa hospitali kwa muda mrefu.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.